Djigui Diarra. Lakini mtu ambaye haizungumzi football tactically, kimbinu, anaweza akamuona Djigui Diarra peke yake. Timu ya Yanga magoli inayofungwa ni kipindi ambacho wao wanaamini hawana pressure. Watu wamegundua ndio kipindi hicho golikipa wao naye anakuwa amerelax. Ndio walinzi wao wale katikati wanakuwa exposed sana kwa sababu mfumo wao kukaba wanakabia hapa ndani. Yanga safu ya ulinzi sasa hivi kama ng'ombe aliyong'atwa na kupe. Anakonda huku anatembea. Yanga wana mapungufu, safu yao ya ulinzi iko exposed sana.
Kwa sasa Young Africans wanaonekana kama wanapata ushindi mkubwa, ila wanaruhusu pia kufungwa. Lakini ukiangalia kwa upande wa Simba, tukimwangalia Spider Musa Kamara, yeye bado anatengeneza clean sheet nyingi. Tuangalie upande wa Djigui Diarra kwenye upande wa clean sheet.
Kwanza lazima tukubali, golikipa akifungwa, usiangalie golikipa golini, angalia mazingira ya mfungaji kapata nafasi vipi. Yanga safu ya ulinzi sasa hivi kama ng'ombe aliyong'atwa na kupe, anakonda huku anatembea. Yanga wana mapungufu, safu yao ya ulinzi iko exposed sana.
Hii ya kina Baka
Hii ya kidabaka hii nyepesi sana kufikiwa. Kwa hiyo huwa wanaruhusu sana watu wafanye maamuzi ya upigaji, wanawaacha sana watu nafasi ya upigaji. Pressing ya timu ya Yanga kuwapa shinikizo wapinzani, hasa wanapokuwa wao na mpira, sio nzuri sana kwenye eneo lao la mwisho. Wanaweza kufanya pressing kule kwa wapinzani kule, lakini hapa karibu na walinzi wao hapa, maana yake kuilinda ile back four yao, hapana pressing nzuri. Sasa wapinzani wanaitumia ile kipindi cha transitions au turnover, ndio wanaitumia, wanamkuta Djigui, pengine timu ilikuwa inasogea juu naye hajakaa kwenye goli kwa uzuri, watu wanatungua. Sasa kabla ya Djigui na position zake, angalia wanafungwa kwenye nyakati gani. Hapa ndio football inapoizungumza. Wanafungwa kwenye nyakati zote ambako wao pressure inakuwa sio kubwa kwao. Kwa nini sio pressure kubwa? Maana yake wana tabia ya kujisahau. Eneo la katikati Yanga ukabaji wanajisahau. Wanaweza kupress, wanaweza kukaba sana kule kwenye high block.
kwenye eneo la
Juu ya mpinzani kule ndo akuzuie usifanye build up na nini na nini. Ila ukija hapa katikati hapa, kama ukishasogea karibu na mstari wa walinzi wao, pressing yao sio nzuri. Kwa nini? Pressing wao wanaifanyia pembeni, mabeki wao na viungo mawinga wao wazuri sana kukaba sanduku la mpinzani wakiwa wengi. Kwa unapokuja hapa katikati, kama mnapiga mipira kama kwenye shimo, kwenye depth mnawakuta wepesi. Ndio maana utaona ile kibendu si nani alikunguta usawa ule ule ambao Djigui tayari alikuwa anajua hii mechi hapa mtu hawezi kupiga, wataanzisha mechi. Sasa watu sasa hivi wamekuwa wezee wa kuanticipate kwamba Djigui ni mlinda mlango ambaye ni good, tunasema sweeper, anapenda kucheza timu. Kwa muda mwingi yeye anakuwa anaiangalia timu yake akiwa anasogea juu, kwa sababu yeye naye anatengeneza triangles of the team, anatengeneza mfumo wa timu kushambulia. Sasa watu washa adapt hiyo kwamba huyu mara nyingi mpira ukiwa unaanza sio mlinda mlango anayehami kule, kwa sababu timu yake si ndio inacheza zaidi, inatawala mchezo. Kwa wakati mwingine unamsoma kwenye matukio haya, anajisahau. Anajisahau kwa sababu muda mwingi pressure inakuwa sio kwa magoli yao yote, wengi wanafunga surprise. Sasa ndio style ya kuzifunga timu kama Yanga. Kwa upande sio Djigui, ni makosa ya timu yao kutatua hili tatizo. Wamefungwa na wale nani style hiyo hiyo. Nani wale? Ken Gold. Wametwangwa jana style hiyo hiyo. Maana yake ndio madhaifu ya Yanga, sio ya Djigui Diarra. Lakini mtu ambaye haizungumzi football tactically, kimbinu, anaweza akamuona Djigui Diarra peke yake. Timu ya Yanga magoli inayofungwa ni kipindi ambacho wao wanaamini hawana pressure. Watu wamegundua ndio kipindi hicho golikipa wao naye anakuwa amerelax. Ndio walinzi wao wale katikati wanakuwa exposed sana kwa sababu mfumo wao kukaba wanakabia hapa ndani. Sasa kama wanakabia ndani, sisi tuje nje. Nje ni eneo ambalo back four yao ipo. Umeelewa vizuri? Ndiko ambako watu wanawafanya kwa sababu wao wanafanya full pitch pressing. Wanataka kufanya full pitch pressing. Sasa kuna maeneo wanakosa mzani. Sasa tunawapataje? Tunawapata hawa wakitoka kushambulia. Ukianzisha mpira haraka kwenye matukio, ili eneo linakuwa wazi ambalo linakuruhusu mtu kupiga mashuti. Ndiko ambako wanafungwa. Wanafungwa depth goal, magoli ya kwenye shimo. Na nielewa vizuri? Ndio football ambayo Yanga unaweza ukawaadhibu. Na ndiko ambako wapinzani wameliona hilo. Sasa hilo sio la Djigui peke yake. Hakuna mlinda mlango bora mpira ukielekezwa kwenye lango vizuri. Hajawahi kumuona mlinda mlango bora duniani mtu kailenga engo vizuri.
hayupo.
Hapo goli yote anafungwa Djigui, unagundua kabisa kasomwa. Yaani kasunguliwa kwenye darubini. Magoli ya darubini ndio anafungwa Yanga. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa umesomwa, engo uliokaa haiendani na hesabu ya mtu anayepiga. Sasa haya ni madhaifu ya timu yao nzima, na nataka nione kwa sababu huyu kocha huyu Mulid nilimuona mechi ile na Ken Gold wanafungwa goli la namna hii.
Wanafungwa tena jana na KMC. Sasa kocha yoyote huwa anadhibiti makosa yake, ndio ubora wa kocha, kuread game na kufanya correction, asome mchezo na afanye mabadiliko. Kwa hiyo ndio ninachosubiri mimi kuona.